Ambalo kama tulivyosema mwanzo, tunahisi kwamba tulikuwa na sisi jumuiya ya maimamu tuna mchango mkubwa katika jamii, ni swala zima la serikali ya umoja wa kitaifa. Ni serikali ya umoja wa kitaifa ambayo tunaifahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, basi ni jambo ambalo liko rasmi kabisa. Na nikisema hivyo nakusudia kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa uchaguzi ambao ulifanyika hivi karibuni, basi serikali yetu, ambapo tumeona kwamba chama cha CCM, chama tawala, ndicho ambacho kimepewa ushindi na washindi wa pili ni chama cha ACT, basi nacho kilikuwa kina nafasi ya kuweza kujiunga na serikali hii ya umoja wa kitaifa. Kwanza, kabla ya kuzungumza suala la umoja wa kitaifa, ningependa kuchukua fursa hii kwanza katika mambo mawili muhimu sana. Suala la uchaguzi kwa mwaka huu tunafahamu kwamba limepita, na katika uchaguzi huu yalikuweko mema na yalikuweko mabaya. Kwa hivyo kama jumuiya ya maimamu Zanzibar tunatoa wito kwa vyombo vyote husika ikiwemo serikali kwamba kwa chaguzi nyingine ambazo zitakuja inshallah tutakapokuwa hai sisi au vizazi vyetu, tujifunze katika uchaguzi huu yale mema yote ambayo yalionekana katika uchaguzi huu, basi kuna haja ya kuendelezwa, na yale maovu yote ambayo yalijitokeza katika uchaguzi huu ni kuweka mikakati mipya kwamba sijitokeze tena maovu katika chaguzi zinazofuatia. Hilo kwanza ni wito wetu wa kwanza ambao tumehisi kwamba ni muhimu. Lakini la pili ni kupongeza uchaguzi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa baraza lake la mawaziri, ambapo wanaonekana kwamba wameanza vizuri. Mawaziri wengi wamekuwa wakipiga kelele katika suala la kupinga rushwa, masuala ya kuondoa dhulma na masuala ya kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hivyo kama ni jumuiya ya maimamu tuna haki kama nilivyotangulia mwanzo, kwa mujibu wa katiba yetu, nasi kuingia katika mambo kama haya ili kuyazungumza, kuzungumza si kwa Waislamu tu, lakini katika jamii nzima. Sasa nije katika ile mada ambayo hasa tumeikusudia baada ya kutanguliza utangulizi huu, kwamba kukitaka au kukiomba chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali na kuchukua nafasi hii ya kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi kama ni jumuiya ya maimamu tutakuwa tunakwenda kwa mujibu wa vipengele vyetu vya kidini. Najua kuna mambo ya kisiasa, mambo ya kimila, lakini sisi tunazidi, tutatoa hoja zetu kwa nini tunashauri au kwa nini tunapendekeza au kwa nini tunatilia mkazo tena haraka sana swala hili lifanyike kwa kutumia vipengele vya kidini. Na kwa nini tumezungumza hili? Kwa sababu huko mitaani kuna baadhi ya Waislamu tuseme au wananchi ambao bado wanahisi kwamba swala hili hawalitaki wala hawaoni kwamba vyema kulifanya. Kwa hivyo wao wana sababu zao pengine na machungu yao tunayaheshimu, lakini kwa kuzingatia sisi maslahi ya jamii tumeona kwamba swala hili kuna umuhimu sana kabisa kabisa kwamba chama cha ACT Wazalendo kufanya haraka kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwanza, hoja yetu ya kwanza tunawaambia hasa wale ambao bado mpaka leo wanahisi kama kupinga au wanahisi ugumu au wana sababu zao nyingine mbalimbali. Kwanza, katika dini yetu, katika somo la usulul fiqh kuna kaida, yani kuna mtazamo au kuna mwongozo mmoja unasema kwamba ulokuwa huwezi kulipata lote, huwezi ukaliacha lote. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Ulokuwa huwezi ukalipata lote, basi huwezi ukaliacha lote. Kwa hivyo hizi nafasi ambazo zimepatikana kwa hichi chama ambacho kinatarajiwa kuingia, basi wasione kwamba pengine walikuwa na matumaini ya kwamba kupata uongozi wa kuongoza nchi kwamba wamepata walipopata, basi hatuwezi tukaacha tukawa labda pengine katika njia ya kufutuka, itakuwa hatukuitendea njema jamii wala hatukufanya jambo zuri kwa mujibu wa dini yetu. Lakini pia kuna kaida ya pili katika dini yetu, na kama nilivyosema mwanzo, sisi watu wa dini tunakwenda zaidi katika mambo ya dini, hoja zetu zinakwenda huko. Ni kwamba kaida ya pili inasema zinapokutana dhara mbili, Basi chagua iliyokuwa nyepesi zaidi. Zinapokutana dhara mbili, chagua nyepesi zaidi. Kwa mfano, umekwenda pahali ikawa wewe huwezi ukasalimika, ama uruke kwenye moto au matope, yote ni madhara, lakini usiingie katika moto, ingia katika matope. Kwa hiyo tutizame kwamba kutokuingia katika serikali na kuingia, ipi italeta maslahi katika jamii. Kwa hivyo bila shaka sisi kama jumuiya ya maimamu, wito wetu tumeona kwamba hata kama kuna madhara vipi, lakini tunachukua dhara baya zaidi, dogo zaidi kuliko lile kubwa. Kuingia kwa chama cha ACT Wazalendo kutaweza kukaleta maslahi zaidi katika jamii, au kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, basi kuna maslahi zaidi katika hiyo. Tunatoa hoja hizi ili kwamba kuwapinga wale ambao wanahisi kwamba si busara kufanya hivyo kwa mujibu wa mtazamo wa kidini. Lakini jengine vile vile tuna mafunzo makubwa katika dini yetu ya sulhu ya Hudaibia. Sulhu ya Hudaibia ambayo ilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na masharti kama 10, lakini yote yalikuwa mazito sana. Lakini Mtume aliyekubali kwa sababu ya kulinda maslahi ya jamii. Moja katika masharti yale ilikuwa ni kwamba mtu yote akiingia katika Uislamu asikubaliwe, lakini mtu yote akitoka katika Uislamu akiingia katika ukafiri akubaliwe. Na Mtume akasema, andika, nimelikubali hilo. Lakini kwa nini Mtume aliyakubali haya? Kwa sababu kulikuwa kuna masharti mawili ambayo hayo ni muhimu sana, na ndio napenda kuambia si Waislamu tu bali wananchi wote kwamba kuzingatia hivyo, wasiwe na ile joto la kwamba kwa nini tuingie, kwa nini tunafanya vipi, watu sijui wamekufa wameni. Hapana, hivyo ni kwamba Mtume aliingia kwa sababu ya mambo mawili, masharti katika yale masharti 10, masharti mawili makubwa. Moja ni kwamba kwa muda wa miaka 10 wasipigane baina ya Waislamu na Makoreshi, na kwa muda wa miaka 10 basi asimsaidie mwingine kumsaidia adui wa mwingine. Kwa hivyo yote Mtume aliyachukua haya, japokuwa ulikuwa unaona kwamba kidogo Waislamu wanaonewa, lakini kwa sababu gani? Kulinda amani na utulivu na haki ya nchi. Kwa hivyo kama sisi Waislamu tupo katika msimamo huo kwamba kulinda amani ya nchi yetu, ambapo wengine hakuna pa kukimbilia, sisi tuna vizazi vyetu, amani, utulivu na maslahi ya nchi. Kwa hiyo wito wetu kwamba kufanya haraka hii serikali ya umoja wa kitaifa ipatikane ili kwa maslahi ya watu wengine au ya maslahi yetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo hasa ndio mada yetu ambayo tumekuteni, na ilikuwa inaonekana kwamba ni jambo dogo, lakini tunahisi lina umuhimu mkubwa sana katika jamii. Tukaona kwamba sisi jumuiya ya maimamu, kwa sababu tuna wafuasi na watu wengi wanatusikiliza, hasa hawa ambao wachache tunahisi bado wanapinga, wanahisi kwamba si busara, basi tutumie vipengele vya dini kuweza kuwafahamisha kwa nini watu waingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Nadhani nifikie hapo, na kwa sababu shughuli yetu ilifanyika haraka haraka, nitasema kwa mara ya kwanza nitatuomba radhi kwa kuwa hatukutoa hizi karatasi au pamphlet ya maelezo yetu. Mara nyingi sana tunakuwa tuna kawaida tunakupeni, lakini haya yalikuwa ni haraka haraka, tukaona kwamba tukuteni ili kwamba na nyinyi mna kazi kubwa ya kufikisha katika jamii. Kwa hivyo hilo tunaomba radhi, lakini nadhani mmetufahamu. Niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na swala muhimu, na nadhani tu kwa muhtasar ni kwamba imani yetu sisi jumuiya ya maimamu kwamba pakipatikana maridhiano tutakuwa na nguvu zaidi ya kulizungumzia tatizo la mashehe kuliko kutokuwa na maridhiano. Kwa hiyo hiyo ni moja katika nini yetu kwamba tunaamini kwamba ikipatikana ile serikali ya umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa, kwa hivyo itakuwa ni rahisi kuweza kulizungumzia kwamba jamani, tuna mashehe wetu wamewekwa ndani kwa muda mrefu na kesi yao imekuwa bado inasuasua zaidi ya miaka 7, wamewekwa katika zaidi ya miaka 6 kwamba unaambia ushahidi haujapatikana. Kwa hivyo tunaomba kwamba hii kesi ifanywe haraka au waachwe huru. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa tuna nguvu zaidi ya yale madai yetu au matakwa yetu au maombi yetu kuliko kwa hivi mbalimbali au bado kwa kila mtu ana dukuduku lake katika moyo. Asante.